Huko Tanga, mashabiki wa Simba wamesherehekea ushindi kwa staili ya aina yake na kusema Yanga wanafungika hata wakiwa wachezaji pungufu dimbani. Mwandishi wetu Betha Mwambela ana taarifa ifuatayo.
Siku zote dakika 90 ndio mwamuzi, na hapa wapenzi wa timu ya Simba wameonekana wakitumia zaidi mitandao ya kijamii mara baada ya dakika 90 kumalizika, huku wakijitabiria kuchukua ubingwa wa ligi kuu kwa mwaka 2017.
Kama jezi inavyojieleza hapa. Kwanza nimefurahi sana na ushindi ambao tumeupata kwa siku hii ya leo, lakini pia natoa pongezi kubwa sana kwa wachezaji wetu, lakini hasa benchi la ufundi ambavyo limeonyesha, kocha wetu ameonyesha ubora wake na thamani ambao kwamba yeye ni kocha wa kimataifa baada ya kufanya mabadiliko ambayo yameiwezesha Simba kupata ushindi kwa siku hii ya leo.
Kwa kweli nimefurahi sana, nimefurahi sana na nimelala na jezi yangu toka juzi nalala, yani kwa kufikiria hii mechi itakuwaje, lakini leo nimefurahi sana sana sana.
Lakini je, nini maoni ya wapenzi wa timu ya Young African kutokana na matokeo hayo?
Kufungwa sio tatizo. Kafungwa juzi Madrid na hivyo na mpira unaendelea.
Matokeo ambayo yametokea hapo tukutegemea, ila cha msingi mimi naweza kushauri tu timu yangu kama timu na kocha, yani kwamba sisi tunakuwa tunakosea wapi, lakini kitu cha leo kilichotokea kwamba tumezidiwa kwenye upande wa kiungo.
Kwa matokeo hayo, Simba sasa wanaongoza ligi kwa pointi 5 dhidi ya watani wao Yanga. Nikiripoti kutoka Tanga ni mwanamichezo wako Betha Mwambela wa TBC.